Waumini hata kama hawawatunzi, hata kama mshirika halipi zaka, unamuua huyo mshirika, kwa sababu tumepewa neno la kubariki na sio la kulani. Kwa kuwa ukiwa madhabahuni hauneni kwa shauri lako, unanena kwa vinywa vitatu: kinywa cha kwako, kinywa cha Mungu. Lakini usipokubali kutumiwa na Mungu, yamkini ukanena kwa kinywa cha shetani ili kuharibu watu. Sasa kama Mungu ukimweka pembeni ukaanza kuingia mwilini na kuyatafakari ya mwilini, utaongea kwa akili zako, lakini pepo atavamia ibada, atakutumia kunena laana. Kwa ile laana unayoitamka juu ya mtu, ukimtamkia ukiwa madhabahuni, maisha mabaya yanampata. Kwa hiyo ndio maana hapa sasa sitamani wachungaji waendelee wanene laana.
Tamka laana. Oh.
Tamka tu baraka, hata kama mtu amekukosea muombee rehema, Mungu amsamehe.
Amina, amina.
Lakini sasa hapa ukichukua sadaka, kwa nini tunachukua sadaka? Sadaka kwenye maisha yetu.
Sadaka ina nguvu.
Sadaka ina nguvu ya kuimarisha thamani ya madhabahu kwenye maisha yetu. Yaani tunachukua hela, sijui nitumie hela practical, sijui nilikuwa na hela hapa. Unaona, mfano hii hapa ni shilingi 20,000. Nachukua 20 ninapeleka madhabahuni. Moyo wangu una concentrate nini? Kwamba shida zangu zitatatulika wapi? Madhabahuni.
Madhabahuni.
Na ninainenea hii sadaka kwamba e Bwana, uitazame sadaka yangu, utazame moyo wangu, itazame shida yangu, wewe ndiwe Mungu wangu, kwa sadaka hii ukanijibu. Ukiweka hapa siri ya hii sadaka, si tunaiona ni fedha, ila kwenye ulimwengu wa roho fedha inaingia kwenye kitunga, lakini ile neno ulilolinena linaibeba nguvu ya madhabahu, inakuja kutembea na wewe. Wale watu wanaotoa sadaka alafu hawaoni matokeo, wanakuwaga wanatoa kwa sababu hizi mbili. Moja, wanatoa kwa mashaka kwamba ila hizi sadaka nimempa mchungaji afanyeje, ale.
Ndio.
Kwa anaona kama yeye anakufa njaa, mwenzake anatajirika kwa hela ambayo hajaifanyia kazi. Ukishamwendea Mungu na hiyo wazo, bora usitoe sadaka, nenda kanywe supu, unaipoteza hiyo hela. Maana concentration of altar and your life is between your faith with God. Yaani kama faith, imani yako kwa Mungu ni ndogo, umeshaharibu. Kwa hiyo hiki kitu ndo kinasababisha wengi wasipokee.
Okay.
Lakini B yake ni kwamba huyu mtu, wengi wanaambiwa toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka, hawajui za nini. Kwa anakurupuka tu, jimalize, jimalize, anaenda kujimaliza kwa sadaka.
Anajilipua.
Jilipue, unajilipua kwa sadaka. Msipende kutoa sadaka bila kujua ya nini. Sadaka ziko aina 10 na kila aina ina kazi yake kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo hii sadaka hapo ni inaimarisha madhabahu. Kwa wale wanaojua makundi ya sadaka, hii inaitwa sadaka ya amani, ambapo sadaka ya amani inajulikana kama ya ukombozi, inayofanya kazi ya kupatanisha maisha ya mtu, kumtoa kwenye vifungo vya uharibifu, kuja kumfanya awe na haki ya kusikilizwa na Mungu wake.
Okay.
Na moja ya kazi ya hizi sadaka ni hii: kwenye madhabahu za shetani, wakati adui wanafanya vikao kule, wachawi na nini, wametoa sadaka za damu na wamenena kushindwa juu yetu.
Kabisa.
Na kwa kuwa wamejiengeji kwenye madhabahu, wameziimarisha kwa nyanja zote na wamezipa na sadaka ya kafara, zile madhabahu zinakuwa na nguvu. Sasa sisi kwenye madhabahu ya Bwana hatutoi damu.
Nilikuwa napitia page moja ya ndugu yetu mtumishi wa Mungu